Kuanzia upande huu, tofauti na waliovaa sare hapa kwenda hivi 40 kushuka chini, nyosha mkono juu. Sasa 40 usiitikie. CCM! Kanisa zima CCM! Aha. Ndio. Aha. Amen. Basi unaweza kaa chini, kaa kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya mambo yote, naomba niimbe. Kabla ya mambo yote, I want to sing. Say amen. I have a song. Wewe sasa kama Peter anahubiri Kiingereza, mimi kaka yake. Ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niimbe wimbo mmoja hivi ambao miaka kama 5-6 iliyoisha niliwahi kuimba. Halafu juzi nimeukumbushwa tena. Lakini ni special kwa ajili ya mimi na mke wangu. Amen. Unajua mimi nimeoa. Niwaombe tu wahubiri tunaposimama mbele kuhubiri, kama hujaoa ujitambulishe na useme kama hujaoa, lakini pia kama umeoa useme mapema. Na ujue leo ni siku ya CGM. Sasa usiposema hujaoa, usiposema umeoa hujaolewa au hujaoa, au kama ni binti ukasimama tu afu usiseme kama hujaolewa au umeoa au umeolewa, utakuwa unakosea. Watu wataanza kuona nini? Kwa mimi nimeoa. Amen. Mimi naitwa Isaya Juma. Niimbe tafadhali, pole sana kama nitakusumbua, lakini naomba niimbe kwa sababu nasikia moyoni mwangu. Lakini pia leo mimi natimiza miaka 8 ya ndoa. Ndio maana naomba niimbe wimbo huu. Haleluya. Kutokana na muda nitamani niimbe na mke wangu, lakini tutaimba siku nyingine Mungu akipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wimbo tu wa kusifu. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Imba sasa. Msifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Hebu simama juu kwa miguu yako, simama tumsifu Bwana. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Makofi kwa Yesu. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Umezubaa sana na naomba ukae. Takuwa mimi ndo nimeanza vibaya, lakini nimetimiza azma yangu, si ndio? Huu wimbo niliimba miaka kadhaa nyuma, ambapo mimi na mke wangu tulikuwa tunapita kwenye wakati mgumu sana. Sasa wakati tunaugua, wakati tuna shida mbalimbali, hasa wazo moja tu ambalo sisi lilikuwa linatuumiza ni habari ya mtoto. Kwa hiyo mambo mengi yakawa yanapita hapo. Siku hiyo nikiwa ibadani, wimbo huu ulipigwa, nilifarijika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo wakati huo tunapita hapo, hakuna hata mpendwa mmoja kutembelea nyumbani kwako hata kukwambia pole. Sasa huu wimbo ukaja kwangu, ulinitia moyo sana kiasi kwamba sehemu niliyokuwa nimefikia ambayo ilikuwa ni njia panda kwangu, niligairi nikaelekea tena kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo sisi tumetimiza miaka 8 ya ndoa, si mingi wala si michache. Tuna mengi ya kujifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nipongeze sana mke wangu kwa sababu ya Uvumilivu mwingi ambao amekuwepo nao katika hali mbalimbali ambayo tumepita mimi na yeye, na unaona sasa hivi kidogo mashavu yanaanza kuja kwangu mimi, bila shaka ni kwa sababu yake. Amen. Haleluya. Sasa na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa leo. Mungu amenipa hii nafasi ya kusimama hapa ni kwa neema tu. Haleluya. Haleluya. Ni washukuru sana viongozi wa CGM, mwenyekiti pamoja na kamati yako kwa jicho lenu kuniona mimi kwamba naweza nikaiwakilisha CGM katika siku hii ya leo. Mungu awabariki sana viongozi wa CGM. Haleluya. Lakini pia ni mshukuru sana baba mchungaji. Baba, Mungu akubariki sana. Maana sidhani kama jina lilitoka tu CGM bila kufika ofisini kwa mchungaji, lakini baba pia akawa ameridhia kwamba na mimi nipate kusimama. Haleluya. Kwa Mungu awabariki sana viongozi wangu, lakini hongera sana mchungaji wetu aliyekuwa mama mchungaji lakini sasa ni mchungaji. Nilisema siku moja kwamba haya yote ni matokeo ya mambo ambayo wakati mwingine Mungu huwa anatupitisha, kwamba tunapopita kwenye moto huwa tunatoka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama, sasa ni wakati wa kung'aa kwake. Sema amen. Na Mungu ameahidi kila atakayevumilia atakula mema ya nini? Mema ya nchi. Basi nisiwe mzungumzaji sana, naomba niende kwenye ujumbe wetu wa leo kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo nimeuita unasema kama ukitenda vyema. Ni swali, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Hebu muulize jirani yako uliyekaa naye pembeni, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mshike tena mkono, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Na huyu wa kushoto kwako au kulia kwako naye muulize, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa somo letu la leo ni swali. Haleluya. Na somo letu hili linatoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Lakini naomba nianzie mstari wa 4. Biblia inasema hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 ambao ndo somo letu lilipotoka. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 hadi mstari wa 26, Biblia inasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari ya mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli.
Na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu mfalme, ni heshima yangu sasa kukurudishia utukufu kwa ajili ya yote ambayo Mungu umekusudia kuyafanya mahali hapa, na kwa ajili ya ujumbe huu Mungu ambao umetupa siku ya leo, ili tupate kujifunza na kutazama kwa muda mfupi uliopo. Nami najikabidhi mikononi mwako sasa, e Bwana, kanitumie sawasawa na mapenzi yako, na kila mtu ambaye Mungu yuko mahali hapa akabarikiwe kwa kupitia ujumbe huu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze na kuelezea kwa ufupi sana maana ya neno kibali. Tumekuwa tukisikia habari ya kibali, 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 lakini naomba sasa kwa dakika chache sana kwa ufupi nieleze maana ya hili neno kibali. Neno hili kibali limegawanyika katika makundi mawili kwa namna ambavyo mimi nimeliweka. Kuna kibali cha kimwili na kuna kibali cha kiroho. Yaani kuna kibali cha mwilini na kuna kibali cha rohoni. Lakini kibali kama kibali cha mwilini maana yake ni ruhusa. Ni ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha mwilini ni ruhusa au kuruhusiwa. Kuruhusiwa kufanya jambo fulani ni ruhusa. Kibali cha mwilini tafsiri yake ni ruhusa au kuruhusiwa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ufanye jambo fulani ambalo linakuhitaji wewe usikwame, ulifanye kwa uhuru. Unahitaji upewe kibali au upewe ruhusa ya kufanya lile jambo. Kwa mfano, mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana tulipoenda Ngarambe, ni mwaka jana, mwaka huu nafikiri, tulipoenda Ngarambe kuhubiri Injili. Kule Ngarambe hamuwezi kuhubiri Injili mpaka mmepewa kibali kutoka kwa jeshi la polisi cha kuhubiri Injili. Kwa kile kibali mnakitoa kwa OCD. Mnaenda anawaandikia kibali, anawaandikia karatasi ambayo hiyo inawaruhusu ninyi kufanya mkutano kwa muda wa siku ambazo mmeziomba. Sasa kile kibali ambacho tulipewa na jeshi la polisi makao makuu ya wilaya ya Rufiji pale Ikwiriri kwa OCD, maana yake tulipewa ruhusa ya kwenda kufanya mkutano kule Ngarambe kwa muda wa Tulikuwa tumekusudia kufanya. Kwa ile ruhusa ambayo tulipewa ndicho kilichokuwa kinaitwa kibali. Haleluya, haleluya. Kile kibali kikatupa sisi uhalali wa kufanya mkutano kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kibali kinampa mtu uhalali wa kufanya jambo lolote kwa namna anavyotaka, kwa makusudio ya moyo wake au kwa makusudio ya nia yake. Unataka kusafiri kwenda nje ya nchi, huwezi kusafiri kwenda nje ya nchi mpaka umepewa kibali cha wewe kutoka hapa kwenda nje ya nchi. Sasa kibali kina majina mengi. Kibali kimegawanyika kwenye majina mengi kulingana na matumizi ya eneo ulilopo. Ndio maana utakuta mwingine nakwambia ile inaitwa sijui ni passport visa ambayo inamruhusu mtu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na ile passport ikiisha muda wake unatakiwa tena uende ukarenew. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona dereva wa gari au dereva wa pikipiki ana leseni ambayo hiyo leseni inampa uhalali wa kuendesha chombo. Sasa ile leseni, kimsingi ile leseni ndiyo kibali chenyewe. Na ndio maana dereva yeyote ambaye hana leseni haruhusiwi kuendesha chombo chochote cha moto. Maana yake huna kibali cha kuendesha chombo cha moto. Wewe kama sio pilot wa ndege huruhusiwi kuendesha chombo hicho. Sasa pilot na yeye ana leseni ya kwake ambayo hiyo ndiyo inayomruhusu kunyanyua ndege kuipeleka mahali inapokwenda na kutua. Kwa hiyo ana kibali cha kuendesha ndege. Sasa kibali maana yake ni ruksa ambayo inakupa wewe uhalali wa kufanya jambo moja au jingine, au inakupa uhalali wa kutoka mahali kwenda mahali pengine. Sijui tunaelewana vizuri. Hicho ni kibali cha kimwili au kibali cha mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa haraka haraka, kibali pia cha rohoni, kwa namna ya rohoni, kibali ambacho unaweza ukatafsiri kwa namna ya rohoni, kibali ni sifa. Amen. Kibali ni sifa, tena ni sifa njema, ni sifa njema. Au kibali unaweza ukakiita ni upendeleo pia, ni upendeleo kwa namna moja ama nyingine. Kibali ni upendeleo, lakini pia kibali ni mvuto. Haleluya, ni mvuto. Kibali ni kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni kupendeza. Ndio maana huyu Samueli, Biblia inasema akampendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Kwa hiyo Samueli alipata kibali kwa Mungu, lakini pia akawa amepata kibali kwa wanadamu. Maana yake Samueli alimpendeza Mungu, lakini akawapendeza na wanadamu. Naomba tu nisikilize vizuri. Kuna mtu mwingine anasema sasa leo ni siku ya CGM, kwa nini anaongea mambo ya kibali? Wewe utanielewa tu hapo baadaye, kwa sababu Roho Mtakatifu uko katikati yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kibali kwa mtu yeyote au ruksa kwa mtu yeyote anayetaka kufanya jambo.
Kibali ni cha muhimu sana, sio cha kupuuza. Na ndio maana sisi tulipoondoka hapa kwenda Ngarambe, kwa sababu ya umuhimu wa ile injili ambayo tulikuwa tunaenda kuihubiri kule, ilitulazimu tufuate, tutafute na kukipata kibali kutoka kwa jeshi la polisi, kwa sababu tusingehubiri injili kama jeshi la polisi lisingetupa kibali, kama jeshi la polisi lisingeturuhusu sisi kufanyaje? Kufanya mkutano. Na ndio maana tumeenda mpaka sehemu moja panaitwa Utete, tukifikiri kuwa hapo Utete ndipo kuna nini, kuna ofisi ya OCD ambayo inaweza kutupa kibali kutoka Utete kwenda Ngarambe na kutoka Utete kuja Ikwiriri palikuwa na umbali sana. Sasa tumeenda polisi, tunaambiwa bana, ofisi ya OCD ipo Ikwiriri. Tukabaki tunashangaa, tukaanza kushauriana tunafanyeje. Ikabidi kwa gharama yoyote mtu aondoke hapa aende akachukue kile kibali, halafu atatukuta Ngarambe. Kwa umuhimu wa kile kibali tuliingia gharama ya kurudi tena Ikwiriri kufata kibali kwa OCD. Kwa sababu gani? Kibali kilikuwa ni cha muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo tulilazimika kile kibali kukitafuta na kukipata. Maana yake hata kama ingekuwa kibali hicho tumekisahau Dar es Salaam, maana yake ilitakiwa turudi Dar es Salaam kuja kuchukua kibali cha kwenda kuhubiri nini? Kuhubiri injili kule Ngarambe. Tofauti na hivyo tusingehubiri injili. Na kama tungehubiri injili bila kupewa ruhusa na jeshi la polisi, pengine tusingefanikiwa kuhubiri injili kwa muda tuliokuwa tumekusudia, tungekataliwa. Sasa kibali kwenye maisha ya mtu yeyote duniani ni cha muhimu sana kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali ni cha muhimu sana, iwe ni ruhusa ambayo wewe mwenyewe unatamani uipate, ambayo ni ya kibinadamu kabisa. Kuna jambo unataka kulifanya, ili ulifanye kwa uhuru na ufanikiwe, unahitaji upate ruhusa kutoka kwa mamlaka husika ambayo inakupa uhalali wa wewe kufanya hilo jambo mpaka umalize kwa muda unaotaka. Sasa wengi tunapuuzia tu hili neno kibali, lakini pia tunaongea tu kwa habari ya kibali, hatujui umuhimu wake. Kwa hiyo kibali kwa mtu yeyote aliyeokoka ni cha muhimu sana. Unataka kusafiri kwenda mikoani kwa njia ya treni, unahitaji kuwa na leseni, ukate leseni, tiketi. Uwe na tiketi ya kukupa uhalali wa wewe kusafiri kwa njia ya treni kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi. Ile tiketi ambayo unakuwepo nayo, ile ndicho kibali chako cha wewe kusafiria hiyo usafiri ambao utakuwa unahitaji. Bila ya hivyo huwezi kufika unakokwenda. Kwa kibali ni cha muhimu. Sasa kibali kwa namna ya rohoni pia, kwa mtu yeyote awe ameokoka au hajaokoka, ni cha muhimu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana katikati yetu hapa kama kuna mtu ambaye anasema mimi kibali sina hamu nacho, sina haja nacho, wala hakina umuhimu kwangu, wewe tutakushangaa. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nahubiri, natamani niwe na kibali. Wewe uliyeko hapa unatakiwa uwe na kibali. Tunaposema kibali, maana yake ni kukubalika. Huyu Samueli alikubalika mbele za Mungu na mbele za nani?
Kwa watu au yeye mwenyewe amekubalika, wakimzomea anajisikia vibaya, wakiukataa wimbo anajisikia vibaya, wakisema hujaimba vizuri anajisikia vibaya, ukisema umehubiri vibaya unajisikia vibaya. Kwa hiyo kwa namna yoyote kwenye maisha yetu wanadamu, kibali au mvuto au kupendeza au kuonekana una sifa njema kwako wewe ni jambo la muhimu kuliko unavyofikiri. Na Mungu aliweka hicho kitu akijua kabisa kwamba kwenye maisha yetu ni muhimu sana. Na ndio maana kama kuna mtu ambaye hana kibali anajikuta anasononeka, anakuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni cha muhimu. Kibali ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni cha muhimu sana. Amen. Sasa vitu gani au nini kinachoweza kumpa mtu kibali? Nimekwambia kuna vibali vya aina mbili, kibali cha mwilini au kibali cha duniani, lakini pia kuna kibali cha Mungu mwenyewe au kibali cha rohoni. Sasa hapa kwa kitabu cha Samueli tumeona Samueli akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mtu hasa kwa sisi tuliookoka. Hii koti hii kama ni mtoto. Amen. Hapa ndio kwa siku. Haleluya. Haleluya. Hasa kwa sisi tuliookoka, kibali ni cha muhimu sana. Na kibali hiki cha aina yoyote, kiwe cha mwilini, kiwe cha rohoni, sisi ni cha muhimu mno. Kama Samueli alivyowapendeza wanadamu na akampendeza Mungu, hata sisi ni muhimu sana kuwapendeza wanadamu na kumpendeza nani? Sisi tunaelewana vizuri? Narudia tena, sisi tuliookoka, yaani mimi na wewe, ni muhimu mno kuhakikisha Mungu tunampendeza pamoja na wanadamu. Yaani tunapata kibali kwa Mungu na tunapata kibali kwa nani? Kwa wanadamu. Tusijifariji tukasema mimi nataka kukubalika na Mungu peke yake, wanadamu watanifanya nini? Hiyo haitoshi. Tunajifunza kwa watumishi wa Mungu kama Samueli. Samueli aliwapendeza wanadamu, lakini pia alimpendeza na nani? Na Mungu. Yesu, Biblia inasema Yesu akapata kibali mbele za Bwana na mbele za nani? Za wanadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kibali, tunazungumzia kibali kwa maana ya mwilini na rohoni, yaani kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Sasa kibali cha mwilini kinakujaje kujaje? Leo hii kuna watu ambao wana kibali kwa wanadamu, akisimama unasema huyu ana kibali. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini kuna wengine ambao akisimama mbele za watu, yaani watu wanatamani amalize haraka. Huyu hana kibali kwa wanadamu, hana kibali mbele za watu. Sasa kama upo mtu wa namna hiyo na huwa inakutokea hiyo, hiyo sio ya kupuuza. Hata kama utasikia watu wanaongea ongea sema, rafiki yangu ulipoimba pale, yaani ukiongea hapo, yaani watu walikuwa wanatamani umalize mapema.
Kuongea hapa, kama kuna watu natamani malize mapema, baadaye mniambie ili nijue nini cha kufanya. Yaani maana yake ni kukosa nini? Kibali. Na kama uko mtu wa namna hiyo, hicho kitu sio cha kupuuza. Usitoe tu majibu, wanadamu mimi wataniambia nini, mimi nimelenga kukubalika kwa Mungu. Mimi nimelenga nipate kwa kibali kwa Mungu. Ukifanya hivyo au ukiwa na mawazo ya namna hiyo, utakuwa unasimama hapa unaongea mambo ambayo hayana hata maana, kwa sababu najua nataka tu nimfurahishe Mungu peke yake. Lakini kinachotakiwa tumpendeze Jehova aliye mbinguni pamoja na watu walioko mbele yetu, na wenyewe pia watufurahie. Sema amen. Sema amen. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta kibali, kwa sababu kibali hakiji tu hivi hivi. Ukimwona mtu ana kibali, maana yake kuna vitu vinavyompa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho kinampa mtu kibali hapa duniani, mtu anakubalika kwa watu. Akiongea kitu watu wanashangilia, wanafurahi, wanatamani na kesho tena asimame aongee, wanatamani na wiki ijayo asimame aongee, wanatamani wiki, yaani hata kama hajaongea angalau tu asimame apunge mkono hivi alafu akae. Sio bure. Cha kwanza sema tu kwa lugha ya Kisukuma kabisa, hela. Kama anasema maokoto, hela. Labda tunasikilize vizuri, fedha. Pesa inampa mtu kibali kwa watu. Microphone ikitengeneza kama ilivyokuwepo ile nyingine, nafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fedha. Fedha inampa mtu kibali, kwa sababu kibali hakiji hivi hivi. Kibali kinaletwa na kitu fulani. Mojawapo ya kitu kinachompa mtu kibali ni pesa. Vijana tupo CGM. CGM au kijana wote unataka kuwa na kibali. Binti unataka kuwa na kibali kwa watu, kwenye jamii inayokuzunguka. Tukisema kwa watu, maana yake tunazungumzia kwa mama mzazi. Ukisema watu ni baba mzazi, kaka zako, shangazi zako, rais wa nchi, wakuu wa mikoa, mchungaji, mama mchungaji, wainjilisti na wazee wa kanisa, wote hao ni wanadamu. Unataka upate kibali kwao, uwe na hela. Kama huna hela, kuna uwezekano wa kukosa kibali kwa watu. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na kibali, uhakikishe unatafuta fedha. Hela. Waingereza wanasema money. Ukiwa na hela, ukiwa na fedha, unaweza ukasimama mbele za watu, ukatoa hoja yako na hoja yako ikakubaliwa haraka. Mwenye hela ana uwezo wa kuongea jambo likashangiliwa na wengi wakafurahi kuliko mtu asiyekuwa na hela. Sasa wewe unasema, mimi sasa kibali cha wanadamu cha nini? Mimi sina haja mimi ya kibali cha kibinadamu. Hutafuti hata hela, hutafuti, hufanyi kazi, hufanyi chochote. Lakini kama una janga la kutokuwa na kibali kwa watu, unatakiwa uwe na fedha. Tafuta fedha, fanya kazi, jishughulishe, fanya biashara ndogo ndogo, hakikisha unatafuta Mtu mwenye hela anakubaliwa na wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifundishi mambo ya mwilini, nafundisha mambo ambayo Mungu mwenyewe ameyaweka, na ndio maana tunapokuwa tuna fedha hata mbele za Mungu pia kuna uwezekano wa kupata kibali, kwa sababu unatoa sadaka na Mungu anakukubali. Ibrahimu alipotoa sadaka, Mungu akapata kibali machoni pa Mungu kwa sababu ya sadaka. Sasa tunaposema fedha, maana yake tunazungumzia kwa maana ya mali. Hata viongozi duniani, hii ndio kawaida ambavyo watu wanaangalia. Wanataka kumweka mtu kiongozi. Ukienda mataifa wenzetu kama Marekani huko, rais huyo rais kwanza uwe ni seneta ambao una uwezo wa yaani ni milionea. Kwa hiyo mtu maskini kama mimi usijishughulishe kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais Marekani. Uwe na nini? Na nchurunju. Maana mtu anakubali kwenye taifa kwamba taifa ni kitu kizito.
Tu amechokozwa kidogo, anakimbilia polisi enzi hizo. Sasa akienda polisi, akifika tu pale polisi, akisema mimi fulani tumepishana naye Kiswahili, hakuna cha kuuliza kwa nini wala nini, huyo mtu anaenda kukamatwa. Akikamatwa, akifikishwa pale kituo cha polisi, kosa la kwanza analoanza nalo, kwa nini umepigana na padri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, tutafuteni nini? Fedha.
Utapata kibali kwa wazazi. Wewe ni shahidi, kwenye familia yenu mko watoto sita. Kama wewe huna hela, wazazi wako hawawezi kukubali kama mwenye hela. Mwenye hela anapewa kipaumbele. Kikao kikianza cha familia, haipo mwenye hela, hakuna kikao kuanza.
Tumsubiri Jackson. Kwa sababu gani? Jackson akiwepo mambo mengi yataenda sawa.
Anakubalika kwenye familia,
Anakubalika kwa wazazi.
Na hili jambo si tu kwamba ni la kimwili, hata Mungu pia kuna anaokubali na anaowakataa wapo. Kwa hiyo mzazi ukiona anakukataa wewe kwa sababu ya jambo fulani,
Walijadili katika hicho hicho, alafu kuna mtu mmoja alinyosha mkono akasema, mimi naona ili barabara yetu hii ijengwe hii, mimi nafikiri tuanze mchango kwa wananchi, tuingie kila kaya tuchangishe shilingi 5,000 kwa kaya ngapi bwana? Hapo kaya 4,000. Tukisema 5,000 mara 4,000 tunapata shilingi ngapi? Kiasi fulani. Kutoka sehemu moja na mahali. Sema ni kweli bwana, mtajadili hicho kitu, mtajadili kwenye kamati ya siasa, matokeo yake mnaishia kugombana. Unaanza kumwambia mwenyekiti, wewe mwenyekiti, wewe umeileta. Je, hiyo wewe unatoa shilingi ngapi bwana? Anza na wewe. Kwa nini? Aliongea cheo chake cha kawaida tu, lakini anaweza akaja mkuu wa mkoa. Akasema jamani, mimi naona tumefanya moja mbili tatu. Hicho hicho ambacho kiligombanisha watu. Sawa mkuu wa mkoa. Mwenye cheo anakubaliwa haraka. Na ndio maana kuna watu wanagombania vyeo hata makanisani, lengo lake tu hicho elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unataka kuoa, unataka kuolewa, hivi vitu vya muhimu pia. Kuna watu wameachwa, mimi nakwambia, kuna watu kabisa yani wamechumbiana wakaachana kwa sababu tu amemuona mwanaume hana hela. Na mabinti wengi ndio walivyo sasa hizi. Kwa hiyo brother, kama unataka kuoa, tafuta hela. Jamani, first ndio kwanza tafuta hela. Ukiwa na hela unaoa mke yeyote unayetaka. Au mweupe, mrefu, mwembamba, mwenye shepu, unampata ukiwa na hela. Wewe tafuta nini? Tafuta nini? Hela. Matokeo yake unakuja kuoa mke kama vile ulichaguliwa na wazazi. Binti Wanaume wanatafuta wenye hela. Ukiwa na kitu mwanaume anajua huyu tutasaidizana. Lakini unasubiri tu nyumbani kuja kupewa 5,000 10,000 ya matumizi. Ndio maana nawasikia sana wadada ambao hamtaki hata kutembeza nchi. Mimi kama kuna wadada ambao wanatafuta kazi, tafuteni niwaonyeshe kazi zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu ni vya muhimu sana kwenye maisha yetu. Ndio maana utakuta mtu hana hela, ana cheo, ana elimu. Unakuta kuna uafadhali. Yaani akose vyote hivi vitatu, kuna taabu. Tuulize sisi. Mimi ni darasa la saba kabisa. Sitaki hata kujikweza eti nimesoma mpaka form 4. Mimi nilikuwa tu mchunga ng'ombe kule Kahama. Hivyo basi darasa la saba kabisa. Cheo chenyewe sijawahi hata kuwa nani. Amen. Hela ndio usiseme kabisa. Nikipokea huku natoa huku, nimepitiliza. Sasa uliza shuba tulizokutana nazo. Natumia muda mzuri alafu tutaenda sawa. Ndio maana tunapopata wakati mwingine fursa ya kuitafuta hela tunaitafuta. Amen. Tunatafuta nini? Tatizo kubwa la vijana tulionalo sasa hivi, vijana tupo. Tatizo kubwa la vijana tulionalo, tunabagua kazi za kufanya. Unajiangalia sura ni mzuri, umeumbika, hutaki kufanya kazi ya kuuza mkaa. Mtu anaanzisha biashara yake ya kuuza mkaa, unasema mimi sitaki kuchafuka, please tafuta mwingine mweusi anayefanana na mkaa. Halafu wewe tunasimama hapa madhabahuni tunaomba, tunatoka jasho, Baba mpatie mchumba huyu, angalia angalia, sema yaani fulani angekuwa anafanya fanya angalau kazi ningemuoa. Angekuwa na kitu cha kufanya ningemuoa. Shukuru tu mke wangu wakati namuoa mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Lakini inawezekana nisingekuwa na chochote cha kufanya nikaa naye hapa nisingemuoa. Ukikaa naye vizuri tu muulizeni, hivi asingekuwa na kazi angalau hata ya ulinzi, ungeolewa naye? Lakini na yeye pia kuna kitu ambacho mimi nilikiona kwake nje tu ya mambo mengine. Mambo mengine sasa usianze kuuliza nini. Nje tu ya mambo mengine kuna kitu alichofanya kwangu kasema huyu ndio mke wa kuoa. Na ukija vizuri nitakueleza. Nje ya shape kipo kilichonivutia, nje ya mwili alionao, yaani hivyo vyote tu alivyo mimi vilinivutia, lakini kuna kingine alichokuwepo nacho kilinivutia. Amen. Amen. Alikuwa na akili, bado mke wangu ana akili ya maisha. Sasa wewe hata ushauri tu kwenye CCM hujawahi kutoa, wa nini tufanye ili tutoke kiuchumi? Umekaa tu jamani, nani mwenye wazo la kibiashara? Mimi sina. Halafu kuna mwanaume anasema nataka nipate mtu ambaye angalau ana idea ya maisha. Wewe umeinama tu. Yaani maana yake najua hii ngoma hii hata tukija nyumbani kupata 50,000 atanishauri tukanunue chips yai na Pepsi Max. Kwa lazima uwe na kitu cha kumvutia Oscar ili asogee sogee atoe posa.
Kibali ni muhimu, sema ni muhimu. Sema ni muhimu. Haleluya. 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 Sasa iwe ni vibali hicho ni vitu ambavyo vinampa mtu kibali kwa watu.
Vipo vinavyompa mtu kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni vyema ukawa na kibali kwa watu, lakini pia uwe na kibali kwa nani? Kwa nani? Kwa Mungu.
Na ni hasara kwa mtu uliyeokoka ukawa na kibali peke yake kwa wanadamu, halafu ukakosa kibali kwa Mungu, ni hasara.
Ndio naungana naye yule anayesema heri wanadamu wasinikubali, lakini anikubali nani? Bwana.
Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na cheo, unaweza ukawa na elimu, lakini ukaishia kukubalika kwa wanadamu,
kwa Mungu ukakataliwa.
Sasa una pesa na una elimu na una cheo, halafu umeishia kukubalika kwa watu, umeishia kukubalika kwa mchungaji, umeishia kukubalika kwa mchungaji, wazee wa kanisa wanakukubali, wainjilisti wanakukubali, halafu bahati mbaya zaidi Mungu amekukataa.
Ni hasara.
Hakikisha
Frank unakubalika kwa watu na kwa Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya. Unapotafuta kukubalika kwa watu, ndio umekubalika kwa watu, ndio umekubalika kwa mchungaji, ndio umekubalika kwa wazee wa kanisa, lakini hakikisha hicho kibali ulichonacho kwa wanadamu, uwe na uhakika na Mungu anakukubali.
Kama unakubalika kwa watu peke yao, una hasara.
Ndiyo maana nani kuhani Eli akawaita watoto wake akawaambia, nimesikia habari ya mambo mnayoyafanya
hekaluni. Eli alikuwa kuhani, watoto wake walikuwa wanafanya mambo ya ajabu, walikuwa wanatongoza tongoza wasichana ndani ya kanisa, wanalala nao.
Sasa kuhani Eli wakampelekea taarifa kwamba mzee, watoto wako wanafanya mambo ya hovyo. Kuhani Eli akawaita watoto wake, akaanza kuwaonya, akawaambia, mambo mnayoyafanya nyumbani mwa Bwana si mazuri hata kidogo, mnawakosesha watu wa Bwana. Sasa acheni kufanya mambo hayo.
Biblia inasema hawakumsikiliza baba yao kwa sababu Bwana alikuwa amekusudia kuwaua.
Eli anawaambia watoto wake, katikati yenu kama ukimkosa ndugu yako Bwana atamhukumu, lakini atakayemkosa Bwana ni nani atakayemtetea? Umekosana na jirani yako, umekosa kibali kwa mama, umekosa kibali kwa mchungaji, umekosa kibali kwa mama mchungaji, umekosa kibali kwa mtu yeyote. Yuko Mungu anayeweza kuingilia kati akaamua kwamba wewe una haki yako hii, huyu hapa amekukosea. Mungu anaweza akatoa hukumu, lakini kama utamkosa Mungu, kama utakosa kibali kwa Mungu, kama utakosa kumpendeza Mungu, ni nani atakayekutetea?
Kwa wazazi, lakini hakikisha kibali kwa Mungu unacho, kiasi kwamba ukienda mbele za Mungu, Mungu inakuwa ni rahisi kukusikiliza, inakuwa ni rahisi kukuona. Kama uko hapa unafanya mambo kwa sifa ili ukubaliwe na watu, unakula hasara. Pesa zako unazozitoa mbele za watu ili ujionyeshe kwa watu ya kwamba na wewe una fedha, cheo chako unachokitoa hapa ili uonyeshe kwamba una cheo, watu wakukubali na hiyo elimu ambayo unatuonyesha hapa, kuliko ulivyohubiri asubuhi. Usihubiri ili watu wajue ya kwamba unajua kuongea Kiingereza. Hata French ulipokwenda unatafsiri, usitafsiri kwa sababu ili uonekane ya kwamba unajua kutafsiri Kiingereza, ukaishia kuwafurahisha watu, lakini Jehova aliye mbinguni akaona si kitu, akakuhesabia bure. Nataka nikwambie, wako watu wa namna kwenye Biblia ambao mbele za watu walionekana wana kibali, mbele za wachungaji walionekana wana kibali. Alikuwepo Samueli. Samueli akamlilia Sauli, akamlilia Sauli aliendelea kwa mfalme. Oh, Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini ikiwa mimi Mungu nimemkataa? Nataka nikwambie, inawezekana mchungaji anatulilia, ameenda Kenya kuomba, ametulilia, ameenda Kenya kututaja majina, ametulilia, anasema Mungu mbariki Isaya, anasema Mungu kumbuka Mama Paulo. Oh, kwa namna anavyofanya kanisani, ametoa hela ya gari, ametoa hela ya sadaka, wamejenga kanisa. Lakini kumbe kujenga kanisa kwako ulikuwa unajenga kwa sababu watu wakuone. Oh, kama Mungu akikukataa, nani atakayekutetea? Vyema utafuta kibali kwa Mungu aliye hai. Sauli amewapendeza watu wa Israeli, anawapa maneno mazuri, anawaambia subirieni, oh, Mungu atawatetea. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemkataa. Mungu anamtokea Samueli, anamwambia Samueli, mbona unalia sana kwa habari ya Sauli? Utamlilia hata lini ikiwa mimi Mungu nimemkataa? Leo wamama mliopo kanisani, vijana tunaimba, tunacheza, tunafurahi, tunaruka, lakini kuruka kwetu, je, tunaruka ili watu tuwafurahishe au tunaruka ili tumpendezeshe Mungu aliye hai? Watu wengine wanatumia kauli, wanasema kwa nini Daudi alicheza mpaka mavazi ya kifalme yakaanguka? Sikiliza nikwambie, hatujaona mahali Biblia ikisema Daudi alikataliwa na Mungu baada ya mavazi kukataliwa, baada ya mavazi kuvuka. Lakini Mungu alimwona Daudi ya kuwa alikuwa na nia njema ya kumchezea Mungu. Hata kama tunaimba, hata kama tunacheza, hata kama tunafurahi, furaha yetu iwe kwa Bwana, kucheza kwetu kuwe kwa Bwana, kuimba kwetu kuwe kwa Bwana. Hata kama unakata mauno, ukate mauno mbele za Bwana, sio kwa wainjilisti.
Tafuta kibali kwa wainjilisti. Unaona leo watu wamenyoa hovyo hovyo, wanatafuta kibali kwa watu. Mwangalie jirani yako, mwangalie alivyonyoa. Halafu muulize, wewe ulivyonyoa hivyo, umenyoa ili umpendeze Mungu au umpendeze mwanadamu? Ulivyovaa, muulize, unaona ulivyovaa, umevaa ili umpendeze Mungu au umpendeze mwanadamu? Wewe unavaa nguo iko hapa, halafu unatuambia unataka kumpendeza mwanadamu. Wewe unavaa kimini hapa panaonekana, unatuambia unataka kumpendeza Mungu.
Na mimi nahubiri ili nimpendeze Jehova, nahubiri ili nimpendeze Mungu. Sitaki kutoa maneno ambayo mtu atasimama ataniambia umehubiri vizuri sana, kwa hiyo nimekukubali. Taka Mungu anikubali mchana wa leo, hakubali niseme heshima na utukufu ni kwake aliye juu. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza Mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Yaani hata nikiishia hapo nitakuwa nishafanya kazi. Bwana akamwambia Sauli, hata lini utamlilia? Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa na cheo kama wewe na mimi. Tena cheo cha Sauli hakikuwa cha kawaida. Sauli alikuwa na hela. Kama ni elimu, Sauli alikuwa nayo. Amen. Lakini bahati mbaya alitafuta sana kuwapendeza watu, hasa alikuwa anatafuta kumpendeza Samueli. Nafurahi sana mtu akimpendeza mchungaji, furahi sana mtu akimpendeza kiongozi wa kanisa. Amen. Lakini ninachotaka kukuhusia mchana wa leo, pendeze Mungu, hakikisha una kibali kwa Mungu. Sauli alikuwa anafanya mambo ambayo Samueli akiyaona anaona kuwa ni mambo mema. Kumbe Samueli pamoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samueli hakuona ndani. Mungu anamwambia Samueli, wewe ni mtumishi wangu, unalia sana kwa habari ya Sauli, lakini Sauli nishamkataa. Utamlilia mpaka lini? Kama mimi nimemkataa, utamlilia mpaka lini? Samueli ikabidi afanyeje? Ageuke mbele za Bwana. Mungu, mimi nimenawa mikono, fanya utakalo. Ndipo Mungu alipomuinua Daudi kwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo kitu cha kujifunza, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na cheo, unaweza ukawa mzuri wa sura. Kuna watu wanalingia sura zao. Una sura nzuri, kwani duniani watu wanatazama sura. Mtu anataka kuoa anaoa sura. Sura inaweza kumpa mtu kibali. Na hakuna mwanaume anayeoa mwanamke bila kuangalia sura. Wewe acha tu kupaka mafuta mazuri kama utaona wanaume wa kuoa. Ni mweusi ndio, yako mafuta ya kung'arisha weusi. Kwani mke wangu mimi mweupe? Hawakuwa kwa wanawake wengine. Na nikwambie sasa, kulikuwa na wasichana pale kanisani. Mimi wakati naoa Priska, hivyo hivyo unavyomuona. Wewe unasema mimi siendani naye, naendana naye. Nakwambiaje? Kulikuwa na wasichana wengi sana. Wengi, wengi ambao walikuwa wanatamani niolewe na Isaya. Yaani tulikuwa watu wawili pale kanisani. Sikiliza nikwambie. Unaona hapa kanisani kuna watu wanaangalia tu, kuna mabinti ambao wanasema yaani nini? Akinyoa Ebi, yaani Ebi kinyoa fulani. Yaani ameshajichagulia. Sasa siku akioa kuna watu wataondoka hapa kanisani, mchungaji, usije ukaanza kule, wataondoka. Sara ulipomoa kulikuwa na wengi wanakuangalia. Sasa mimi mabinti walikuwepo wengi, warefu, wembamba, namna gani, wasomi, si nini, lakini Bwana aliwakataa kwangu, akamtoa mmoja ambaye huyo nikazama nikamkia hapo. Mwenye kibali usishindane naye, mwenye kibali cha Mungu usishindane naye. Walikuwepo wengi wakakaa namna yao wanapokaa. Mimi nikasema mnapiga palimu Mnyakyusa hicho, mnapiga pembeni. Haleluya, haleluya.
Unampendeza nani? Na nikwambie, ukimpendeza Mungu mahali pale, chochote unachofanya kwa kumpendeza Mungu, automatically wanadamu watakukubali. Yaani moja kwa moja watu wanasema huyu ni Mungu. Yaani Mungu kabisa. Uje kuona mtu anasimama hapa anafanya jambo ambalo mpaka tunasema hapana, yaani ni Mungu. Yaani Mungu. Yaani ukifanya jambo la kumpendeza Mungu, watu wengi wanarudisha utukufu kwa Mungu. Wanarudisha utukufu kwa Mungu. Kwa wanasema si. Yaani kwa namna huyu alivyohubiri, hapana, sio kwa akili zake wala sio kwa elimu yake. Kwanza elimu hana, cheo hana, hana fedha, lakini kwa namna alivyosema, ni kwa Roho Mtakatifu wanarudisha utukufu kwa Mungu. Utaimba, utafurahi, utacheza, watasema alikuwa anamchezea Mungu, alikuwa anamwimbia Mungu. Lakini ukifanya kwa ajili ya sifa, unasikia? Hakikisha tunampendeza nani? Tunampendeza. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana, sema amen. Yesu ni Bwana, sema amen. Nataka nimalizie na kipengele cha mwisho. Nataka nimalizie na kipengele cha mwisho. Unawezaje kumpendeza Mungu? Kumpendeza Mungu kuna namna yake. Unawezaje kumpendeza? Yaani sasa nimegundua kumbe nafanya kwa kuwapendeza watu. Mimi nikupe siri moja. Sema amen. Sema amen. Msema kweli? Msema kweli? Hivi huwa ni mpenzi wa Mungu, ni kipenzi cha Mungu? Eh? Mpenzi wa Mungu. Yote sawa. Mimi hapo nakuja. Mimi nimeokoka tarehe 15 mwezi wa kwanza unaokuja natimiza miaka 12 ya wokovu. Sasa nilipookoka mimi nikawa natamani sana kuhubiri Injili. Nisimame madhabahuni kama hivi nihubiri. Sasa kuna namna mimi nikawa nafanya, naenda hivyo naenda hivyo. Sasa katika kuhubiri nikipata nafasi, nafikiri ilikuwa ni mchana, nasimama mimi nahubiri mahubiri ya watu. Naingia kwenye YouTube naanza kusearch mahubiri aliyehubiri fulani, aliyehubiri fulani, aliyehubiri fulani. Alafu nishapanga kuja kuhubiri na kuja kusimama kuhubiri ujumbe huo. Mwambie jirani yako huo ni utoto. Mwambie tena jirani yako, mwambie huo ni utoto. Unahitaji kukua. Kwa hiyo nimefanya hivyo muda mrefu. Na nikisimama watu wanafunguliwa mama, si kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu, si ndio? Mungu hawezi kuliacha neno lake likaanguka bure. Lakini siku moja tena sasa nikiwa tayari niko hapa EAGT kwa mchungaji Nyambele, nafikiri 2019 hivi. Siku moja baba akanipanga kuhubiri. Tena ilikuwa ni Ijumaa. No, kipindi kile tulikuwa na ibada za Jumanne na Alhamisi. Kitu hiki sijawahi kumwambia baba, lakini nasema hapa kwa faida yako wewe. Sasa nilipanga kuhubiri kama kawaida. Sema kama kawaida. Nikazama kwenye YouTube. Search, angalia, sikiliza, kila nikisikiza kitu kinakataa. Nikasema hapana, niingie kwenye notes. Kuna siku moja baba alisema eti mimi na notes mengi. Alinigusa sana. Kwa mimi moja wapo ya watu ambao walikuwa wametunza notes za mahubiri ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo ukiniamsha tu asubuhi, nikafundisha somo gani dhambi? Naangalia nani aliyofundisha somo la dhambi. Naanza kuangalia mpaka na mifano watu wanatoa mfano ambao alitoa mwingine na kuja kutoa wewe. Eti nilipokuwa kwenye ndege, unasahau kwamba hujawahi kupanda ndege, unaanza kushuhudia habari za ndege. Sikiliza nikwambie. Mimi nimefanya hivyo siku Siku ile Mungu akanikataza hicho kitu, na akisha kunikataza akaniambia hivi, umehubiri siku zote na watu pia wamefunguliwa, lakini huku mbinguni utumishi wako zero. Nilisikitika sana, nikasema naanza upya mimi huduma mwenyewe. Lakini kuhubiri sehemu mbalimbali, hiyo sio ya mwingine, ni mimi. Toka siku hiyo mimi na search mwenyewe ujumbe, nasema sitakuja kuingia kwenye YouTube kamwe, hata kama mhubiri mchungaji ya mbele, siwezi kuhubiri ujumbe ambao aliwahi kuhubiri yeye, labda Roho Mtakatifu aniambie. Hasara. Sasa hicho kilinyima mimi kibali. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kumletea mtu kibali kwa Mungu. Kitu cha kwanza, andika. Kitu cha kwanza kinachoweza kukupa kibali kwa Mungu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawakubali watakatifu. Mungu anapendezwa na watakatifu. Watakatifu. Mtakatifu namba moja kabisa ni mtu aliyempa Yesu maisha yake. Aliyeokoka yeyote anaitwa mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Hebu sema mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Mungu ananiona mimi ni mtakatifu. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mtu mtakatifu. Lakini utakatifu pia ni kutenda mema mbele za Bwana. Wokovu ni kutenda nini? Mema. Ndio maana sasa Mungu anamwambia Kaini, kama usipotenda jema hutapata kibali. Kaini alikuwa na ndugu yake Habili, wamekaa pamoja, wamezaliwa wote pamoja, wamekuwa pamoja, wanafanya ibada pamoja na wanatoa sadaka kwa pamoja. Lakini siku imetokea katika habari ya mazungumzo yao kati ya wao, wanazungumza habari za Mungu. Kuna kitu wanabishana. Wametoa sadaka, sadaka ya Kaini haikukubaliwa, sadaka ya Habili ikakubaliwa. Kaini akaingia ghadhabu, akaona wivu sana, akaghadhibika sana. Sasa Mungu ndo anamuona Kaini, uso wake umekunjamana, na anamwambia Kaini, uso wako umekunjamana kwa sababu zipi? Kama usipotenda mema hautapata kibali. Matendo mema yanampa mtu kibali kwa Bwana. Utakatifu ni kutenda mema kwa Mungu na kwa watu.
Kwa sababu umenunua gari, basi imekuwa matusi kwa wengine. Mungu amekupa fedha, imekuwa matusi kwa wengine. Amekupa nyumba, imekuwa matusi kwa wengine. Hawatafuti hela, ndio maana maisha magumu.
Mimi kuna mtu mmoja niliwahi kumwendea, nikamwambia, mtumishi wa Mungu, kampigia simu, mwanangu anaumwa sana, naomba unisaidie shilingi 2000. 2000 tu, mtumishi wa Mungu. Unajua mtoto akiwa anaumwa, mzazi unachanganyikiwa. Mtoto ameumwa siku kadhaa.
Kila nikijitahidi kufanya njia, hapana, sipati kitu.
2000 nishauzia dawa shilingi 2000, na inawezekana nienda kununulia dawa. Lakini nikamwambia shilingi 2000 tu nikanunue dawa. Mtoto. Kaniambia njoo tutaona. Sawa. Nika kwa shamra shamra nilipofika kwake nikanyenyekea, nikamwambia Mungu akubariki sana. Yaani mwanangu anaumwa hivyo, yaani natengeneza mazingira ili nipewe 2000. Tena niliomba ya kuazima. Huyo mtu akatoa 2000 akaniambia shika 2000, halafu sitaki utupwe mzigo mwingine. Nikasema mimi tena,
Kama Mungu amekujalia kuwa na fedha, hakikisha unafanya mambo mema kupitia ile fedha
kwa kumkubali nani? Ili Mungu akukubali.
Na kwa kufanya hivyo hata watu pia
watafanyaje? Watakubali. Sasa imagine mtu kama huyo anakuambia hivi. Si unaweza kusema kibali kwake kimepotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakikisha unafanya mambo
mema. Fanya jambo jema. Jambo lingine linaweza kukuletea kibali kwa Mungu na kwa wanadamu ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anapata kibali haraka sana. Mnyenyekevu. Mnyenyekevu, sema mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Vijana wengi sana sio wanyenyekevu. Wengi. Sasa sijui pamoja na mimi. Lakini walio wengi sana sio wanyenyekevu. Sijajua hiyo age inakuwagaje lakini unakuta tu yani anaweza kutii leo, kesho hataki. Na hicho ndicho ambacho kinapoteza vijana sifa. Amen. Amen. Unyenyekevu. Mojawapo ya kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana kwa Wakristo ni unyenyekevu. Imani. Sura unayo. Ukikosa unyenyekevu mama, unayo. Hata kwenye ndoa, wanawake wamepoteza sifa kwenye ndoa, wamepoteza kibali kwa waume zao kwa sababu tu ya kukosa nini? Unyenyekevu. Wakati unaolewa ulikuwa unaonyesha unyenyekevu. Ulipoolewa ukaingia ndani ya nyumba, yaani unasema sasa nishaimiliki hii ngoma hii, tutaona. Yaani unyenyekevu tena inakuwa hamna. Lakini ukiwa mnyenyekevu mama, mbele za Mungu na mbele za watu, utakuwa na kibali. Kibali. Unyenyekevu ni pamoja na umemkosea Francis, ukatambua kuwa ulimkosea, omba msamaha.
Kanisa naelewa tuko hivyo.
Nimwombe msamaha, yeye ananisaidia nini? Ananilisha. Ashaniletea hata debe la mahindi nyumbani kwangu. Eti nimwombe msamaha, amekuwa nani? Huna unyenyekevu. Wewe umekosea, yaani kukosea wewe
Kupishana Kiswahili katikati ya watu
wengi kama hivi inaweza kuwa ni swala la kawaida, si ndio? Lakini baada ya ndio wakosea.
ya
Kwani neno msamaha lina shida gani? Wewe mumeo amefoka, ameongea, kwani kumwambia tu mume wangu naomba unisamehe yaishe, kuna shida gani? Unataka kuanzisha bibi na mwanaume? Kuna kupinga?
Lakini ukiwa mnyenyekevu, ukawa mnyenyekevu, utajipatia sifa kwa Esta amekaa siku 30, sawa, haonani na mfalme, haonani na mume wake. Esta nje ya alikuwa malkia, alikuwa mke wa mtu. Sawa? Esta alikuwa na mamlaka ya kusema nyinyi walinzi tokeni hapo, nataka niingie kwa mume wangu, na wangesikiliza. Lakini angalia Esta alichokifanya. Alipiga magoti mbele za Bwana kutafuta kibali. Halafu Mungu akampa kibali. Pamoja na kwamba alikuwa na kibali cha Mungu, alipoingia kwa mfalme, angalia alichokisema, akamwambia, mfalme, mimi kama nikipata kibali kwako, kama nimepata kibali kwako. Yaani alitambua huyu ni mfalme, lakini ni mume wangu, siwezi kwenda kichwa kichwa. Elisha, Mombasa. Unaenda kwa utaratibu. Kama nimepata kibali machoni pako, wewe pamoja na Hama, na mje nyumbani kwangu, nimewaandalia karamu. Amen. Esther alikuwa na kibali kwa mfalme, lakini pia pamoja na hivyo kibali ambacho Esther sababu ya kupata kibali moja ilikuwa ni unyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu kwa mume wake, na pengine hata kwa watu pia alikuwa ni mnyenyekevu. Wewe umepata cheo tu basi umeshakuwa matatizo kwa watu. Sumbua sumbua. Kama unataka kibali kwa Mungu na kwa watu, hakikisha unakuwa mnyenyekevu. Haleluya. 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 Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kama nilivyoanza kusema, kila mtu anahitaji kuwa na nini? Na kibali. Sasa wewe Luhanga huna kibali na unajijua. Mimi nakupa siri hii. Nakupa siri hii. Hakikisha unamtafuta Mungu aliye na kibali, atakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata kibali kwa Mungu, hata kama watu hawajakupa kibali, kibali cha Mungu kinajitosheleza. Sisi tulikuwa tumeshapewa kibali cha kwenda Ngarambe. Hata kama tusingepata kibali kwa OCD, tulikuwa tunahubiri kule Injili kwa sababu Mungu alikuwa ametupatia kibali. Yaani ukishakuwa na kibali cha Mungu, unaweza kupita mahali ambapo hapapitiki. Unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye wengine hawakumdhania. Unaweza ukaoa mke ambaye watu hawakumdhania. Utasema, ah, kwani huyu ameolewa na yule kwa sababu gani? Ana kibali. Kibali chako hakitatoka. Bwana, nashangaa kabisa nikitazama jinsi nyota dunia. Tunakusubiri wewe ambaye uko kama kuna mtu yuko nje huko na yeye pia anahitaji Mungu ampe kibali, na wewe pia njoo mbele. Ulimkosea mtu lakini umepoteza kibali kwako kwa sababu ya hilo kosa, na huyo mtu ni wa muhimu sana kwako. Of course kila mtu ni wa muhimu kwenye maisha yako, hata unayemwona kwamba si wa muhimu, lakini kwako ni wa muhimu mno, kwa sababu hujui kesho itazaliwa na nani kwako. Haleluya! Njoo mbele tuombe kwa ajili yako. Ulipishana na bosi, kosa kibali kwako, ukutenda mema. Sasa unatakiwa utende mema. Endelea kutafuta mahali ambapo unahisi umepoteza kibali, njoo mbele, Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Ndio tunamaliza ibada hivyo. Tukishamaliza hapa, tumemaliza, narudisha microphone kwa
Nimesikia na nimetambua ya kuwa nahitaji kuwa na kibali kwenye maisha yangu, nikubaliwe na wewe na wanadamu pia, lakini nimeishi maisha yasiyokuwa na kibali. Lakini mchana wa leo na nimekukimbilia wewe ili unirudishie kibali, unirudishie kibali. Inawezekana kibali kilipotea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya matendo mabaya, lakini leo nakuja kwako, naomba unirehemu tena, unipe nafasi nyingine, unipe nafasi nyingine, unirudishie kibali, lakini pia apate kibali mbele za watu na mbele za familia yake, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, huyu mama apate kibali kwako, lakini pia apate kibali mbele za watu, kama ni kwa watoto wake, kama ni kwa familia yake, awe na kibali katika jina la Yesu. Uwe na kibali, uwe na kibali wewe pamoja na watoto wako, uwe na kibali kwa Bwana, uwe na kibali kwa watu na ndugu zako pia, katika jina la Yesu. Uwe na kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mbele za Mungu na mbele za watu pia, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu natamani, natangaza kibali kwa huyu mama, awe na kibali kwako, awe na kibali kwa watu. Pokea kibali, pokea kibali, kibali kinarudi, kibali kinarudi, kibali chako katika jina la Yesu. Kibali chako na kiamuru kirudi na ukubalike kwa watu wote katika jina la Yesu, amen. Uwe na kibali kwa